Maandamano ambayo imefanyika siku ya jana imekuwa ni maandamano imeweza kutisha sana watu wengi. Mojawapo ya wasanii waliweza kutokea pale kwenye mitandao ni Militan ambayo yuko kwenye kikundi cha Mbogi Genje, na ameweza kukosa kufurahishwa na kitu ambayo iliweza kufanyika pale CBD, na ameweza kusema vijana wasiweze kutumika na mapolitician na watu wakuwe na amani, manake yule mtu ambaye unamfanyia mabaya huenda kesho ama huenda mtapatana na yeye sehemu fulani, huyo ni ndugu yako, huyo ni brother yako, mtu ambaye utakuwa umemfanyia vibaya. So na ni kitu ambayo imechukuliwa tofauti sana, manake watu wengi wamekuwa wakibelieve sana Militan ama Mbogi Genje wanakuanga magangsters, which watu hawajui jamaa hawa wanakuanga ni jamaa ambaye yuko sawa. Huyu jamaa anajulikana kama Militan. So na ameweza kutokea kwenye frontline, though watu wengi walikuwa wametokea wanasema wale magoons wamekuwa wakifundiwa na Sakaja, governor wa Nairobi, na watu wengi hawajaweza kufurahisha. So Militan kitu ambacho ameweza kuifanya pale kwenye TikTok yake imeweza kukua ina trend namba 1 na imeweza kufuatiwa na watu wengi sana, manake ni jamaa ameweza kuiongea na ameweza kuongea kitu cha maana sana. Manake pia kuna watu wamekuwa wakisema watu wenye ambao wamelitokea kwenye maandamano wataibiwa ama wataendelea kuibiwa, wengine wamesupport kuibia watu ambao wanatafuta haki zao, which ni kitu ambayo si kitu sawa. But Militan ameweza kusema ni youth for youth, na ataweza kuwekea video yake tumsikize kitu ambacho ataweza kukisema, alafu after that tuweze kuongea stories ambazo ni mingi sana na tuweze kujua ni kwa nini Militan pia alikuwa msanii wa kwanza kuongelea hii jambo ambayo iliweza kufanyika CBD ya jamaa pia mwenye aliweza kupigwa risasi akikuwa kama msanii. Manake watu wengi wameweza kuenda behind the scene na hawawezi kutokea, hawatoi sauti zao, hawatokei kwenye street, wako behind the scene wakati watu wengine wanaweza kutafuta justice ya watu ambao wameweza kuumizwa. So Militan, tunakubig up sana kama Black Mind Production kwa kitu ambayo umekifanya sana ya kukumbusha vijana ni youth for youth. Watu wanafaa kukuwa wanapendana na watu wasikue wanachukiana kwenye street. So Militan, Mbogi Genje, tunakubig up zaidi na zaidi, tukiwait tujue ni nini mambo inazidi kuenda wapi na tuone. So tusikize kwanza kitu ambacho Militan ameweza kukisema, then tutaweza ku come back.
Ati unajiita youth na unadai youth for youth na umelipwa dhao ama punch kuvuruga youth mwenzako. Unasahau huyu youth unavuruga. Anaweza kuwa sizi yako, anaweza kuwa bro yako, anaweza kuwa jirani yako. Mayouth tusiumizane jo juu interest ya waesh. At the end of the day tutarudi mtaani. Huyu tulivuruge utapatane huu mojinga. Huyu tulivuruge utapatane fais. Huyu tulivuruge utapatane dando. Kwa hivyo mayouth tunafaa tuishi kijamo. Juu deila hizi ili viti shida zenye tuna face ni zile zile. Kwa hivyo mayouth tukue kijamo, tusitumike kujidivide. Kwa hivyo siku zombo jaja rea wa bless one love youth for youth.
Ni hayo tu peke yake ambayo Militan aliweza kudeliver kwenye platform zake, akiweza kuadvise youth na watu ambao wamekuwa wakidhani pengine yeye pia yuko kwenye zile vitu. Manake watu walikuwa wameweza kusema, manake akina Militan wako close sana na akina Sakaja wako close na akina Mike Sonko, wakadhani pengine huyu jamaa anaweza kukua pale. So ni kitu imeweza kutoa watu wengi sana timing, manake yeye hayuko kwa zile vitu kama zile za zenye ambazo zimeweza kufanyika pale CBD. So ni msanii ambaye anajikaza sana na anafanya vitu ambazo ni za kikweli na ni vitu ambazo sio za kuumiza jamii. Type kwenye comment section tuambie kama message ambayo imetolewa na Militan imekufurahisha ama haijakufurahisha. Naitwa Presenter Nillan.
Ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.